Picha ni hazina ya kumbukumbu isiyopoteza historia. Je, umewahi kujiuliza kwa nini karibu kila tukio muhimu maishani huambatana na kupigwa picha? Tena mtu maalum hupangwa kwa ajili ya swala hilo la kupiga picha. Iwe ni mahafali, harusi, siku ya kuzaliwa, safari au mkusanyiko wa kifamilia. Mara nyingi watu huhakikisha wanahifadhi tukio hilo kwa picha. Sababu ni moja, muda hupita, lakini picha hubaki, kwani inahifadhi historia, hisia na simulizi za maisha yetu. Unaweza kusahau tarehe, mahali au hata mazungumzo yaliyofanyika, lakini unapotazama picha ya tukio hilo, kumbukumbu huanza kurudi taratibu: uso wa mtu, tabasamu, mavazi, mazingira na hata hisia ulizokuwa nazo vinaweza kukumbukwa tena kupitia picha moja. Fikiria, unapofungua albamu ya picha za miaka 10, 20 au hata 50 iliyopita, ghafla unakumbuka watu uliokuwa nao, baadhi yao ambao leo huenda hawapo, sehemu ulizowahi kutembea na matukio yanayobadilisha maisha yako. Picha hufanya historia ya maisha yetu iendelee kuishi hata baada ya miaka mingi kupita. Hata hivyo, umuhimu wake huonekana zaidi kwa wazee. Kadri umri unavyoongezeka, baadhi yao hupata changamoto ya kukumbuka matukio hata nyuso za watu. Lakini mara nyingi wanapoonyeshwa picha za zamani hukumbuka, kumbukumbu huanza kurejea. Wanaweza kukumbuka majina ya ndugu, marafiki, nyumba walizoishi na matukio muhimu yaliyowahi kutokea. Picha huwa kama daraja linalounganisha maisha ya sasa na yale ya zamani. Kwa baadhi ya watoto ambao bado hawajui kusoma, picha ni lugha inayomwelewesha na wanaweza kutambua wazazi wao, ndugu, sehemu waliowahi kufika na matukio muhimu ya familia. Moja kwa moja huwasilisha taarifa hata pale ambapo maeneo hayawezi kusomwa. Picha moja inaweza kusimulia simulizi 1000. Kwa hivyo, usisite kupiga picha unapopata nafasi ya kuhifadhi tukio muhimu. Kila picha uliopiga leo inaweza kuwa hazina ya kesho. Siku hazirudi, muda hausimami, na matukio mengi hutokea mara moja maishani. Hii ndiyo njia ya kuweka kumbukumbu hai milele. Hifadhi kumbukumbu kwa sababu siku moja picha hiyo inaweza kuwa tabasamu lako, somo lako au simulizi ambalo utasimulia vizazi vijazo. Usiache kufuatilia makala Jamii kupitia Kisima cha Uzima Online TV. Imetayarishwa na kusoma kwako nami Naomi Fumbuka.